Kwanza nilitoa machozi kwa sababu haraka nimeamka asubuhi, mke wangu akafungua simu yake. Na mara nyingi yule anaamka asubuhi anafungua simu yake, naambia asubuhi tunafungua masimu ya nini wewe? Kafungua simu yake, amefungua Facebook haraka. Ananiambia mwanangu angalia, ananiambia nini? Ananiambia kuna watoto wamekufa si nini? Nikamwambia nini tena? Naangalia hivi Costa iko kwenye mtaro. Kiukweli niliumia sana sana kupita maelezo. Nikasema unajua, nilikuwa namwambia mke wangu, hii ni spidi. Nilikuwa namwambia ajali hii imetokana na spidi, hata kama dereva ni mgeni wa njia. Hata kama dereva ni mgeni wa njia, lakini ajali itatokana na spidi yako, kwa sababu kuna mambo haya, ajali inasababishwa na mambo matatu. Umeelewa bwana? Dereva, barabara na gari. Si umeelewa? Dereva mwenyewe anajitambuaje? Barabara ikoje uzima wake? Na gari zima? Si umeelewa? Vitu hivyo vyote vitatu vikiwa safi, sasa shida inabaki, yani vitu viwili vikiwa vizuri vinabakia wewe dereva. Umeelewa? Dereva wewe ndio unatakiwa ukiendeshe chombo kwa umakini kuhakikisha hawa watu unawafikisha salama, au wewe mwenyewe na chombo chako muwe salama. Umeelewa? Ndio vitu kama hivi iliniuma sana ile. Iliniuma, nilimwambia mke wangu ni uzembe wa dereva. Yaani sijaunyaunya maneno. Unajua ajali ikishatokea kuna maneno mengi yanasemwa na watu. Lakini si Waislamu tuna neno moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeelewa eh? Kwa kuwa yeye amekufa basi. Lakini kama angekuwa mzima angewajibika kisheria kabisa. Kwa sababu ajali inatokana na wewe dereva. Kama ulikuwa unalijua gari lako libovu, usilitoe, usiliendeshe. Yaani mwambie kabisa bosi wako, mimi hili siendeshi. Umeelewa bwana? Kama unajua barabara ni mbovu, ukifika sehemu ya barabara mbovu, slow down. Una haraka gani? Nenda taratibu. Ukishafika sehemu nzuri, tembea speed ambazo umeruhusiwa. Basi, yani nikwambie bwana, wazungu wametengeneza madude, ajali zinatokea, lakini madereva ndio wanasababisha ajali. Kiukweli. Hata hapa kwenye mradi wetu hapa kuna mambo madogo madogo yametokea, lakini mambo mengi yametokea kwa sababu ya ugeni tu wa mradi, umeelewa eh? Na umakini wa madereva. Watumia barabara wengine hawako makini na barabara kwa sababu barabara yenyewe ni mpya, umeelewa? Na madereva nao wageni kutumia mradi huu na mabasi yenyewe mapya kwenye mikono yao. Sijui umeelewa bwana. Kwa hivyo kwa kweli tumuombe tu Mwenyezi Mungu.